Wamama wa Morogoro, kanisa letu kuu hili, wanaungana na wamama wote wa dunia nzima kwa kuadhimisha siku hiyo kikanisa hapa kwetu, na ibada hii ya leo inaongozwa na wao kina mama wenyewe. Ibada hii pia tutakuwa na shukurani. Familia ya Mkandawile watamshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyoyafanya katika familia yao, kipekee kwa tendo la Mungu kumpumzisha salama mama yao mzazi. Kwa hiyo katika ibada hii tukio hilo pia litafanyika. Mungu
Bwana, uifumbue midomo yetu. Tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Lakini tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Ndugu zangu wapendwa, maandiko matakatifu yatuonya mahali pengi tuzikiri na kuziungama dhambi zetu na uovu wetu wa kila namna, tusizifiche wala kuwa na unafiki mbele ya Mwenyezi Mungu Baba yetu wa mbinguni. Kwa hiyo na tuziungame dhambi zetu kwa moyo mnyenyekevu uliotubu na kutii, ili tupate kusamehewa kwa wema na rehema zake zisizo na kikomo. Mungu Baba wa mbinguni, twaungama kwamba tumekutenda dhambi, wewe na jirani zetu, kwa mawazo na maneno na matendo, na kwa kutokutimiza yatupasayo. Twasikitika sana, twatubu kwa ajili yake Yesu Kristo, utusamehe na kutusafisha kwa Roho wako Mtakatifu, ili tuweze kutumikia katika upya maisha kwa utukufu wa jina lako. Amen.
Na kushiriki na kutushirikisha pamoja na sisi kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyoyafanya katika familia hii, kipekee kwa ajili ya mama. Bila shaka kanisa kuu sasa wako wachache walio enjoy maisha ya kuwa pamoja na mzee Mkandawile. Ni sisi wengine, sisi wa zamani zamani. Tulifurahi sana kuwa naye, alikuwa anakaa kiti cha mbele kabisa huku, alikuwa na porojo nyingi sana, askari mstaafu. Na mama.